Uliwezaje kuwa kampeni manager wa mtu ambaye ulipambana naye kwenye kula za maoni na akakushinda?
Kimsingi kwanza watu wengi wameshangaa kwamba unawezaje wewe ulikuwa mgombea mwenzie afu umekuwa campaign manager wake na umepambana mpaka mama ameshinda. Labda niseme ni kukosa uelewa. Sisi wote tulikuwa tunagombea kukiongoza chama. Ili miongoni mwetu tulikuwa wagombea 86. Mama Dorothy Kilave alikuwa mshindi wa pili, mimi Mwakyembe nilikuwa mshindi wa tano kati ya watu 86. Lengo kubwa lilikuwa ni chama kitoe mtu huyu mmoja. Alikuwa anaweza kutoka wa kwanza mpaka wa 86 yoyote. Kwa yoyote atakayeshinda pale kimeshinda chama. Kwa mimi nilikuwa namsimamia Mama Dorothy Kilave, sio Mama Dorothy Kilave. Nilikuwa nasimama pale kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu kingedondoka Chama cha Mapinduzi nimedondoka na mimi hata kama nilikuwa sio mgombea. Namshukuru Mungu tumepambana. Mama Dorothy Kilave ni mwanamke wa kwanza kwa kupata kula nyingi Tanzania nzima, ziwe ndani ya CCM na nje ya CCM. Lakini ni mshindi wa tatu kwa kula za jumla za wote. Kwa hiyo utaona jinsi gani tumeweza kupambana na kuhakikisha anashinda. Na ninaamini ataweza kufanya kazi vizuri kuhakikisha jimbo letu linatoka pale lilipokuwa mpaka pale tunapopahitaji.
Ulikuwa kiongozi kwa takriban miaka 5. Tunafahamu mchaka mchaka wa uongozi jinsi ambavyo unavyokuwa kwa ujumla, kwa sababu unakuwa ni kiongozi wa wananchi kwa ujumla na umechaguliwa na wananchi. Niambie kwa sasa hivi ratiba yako, mambo yako kwa ujumla, sio kiongozi tena wa kiserikali kama ilivyokuwa. Mambo yakoje kwa upande wako?
Mimi namshukuru Mungu. Na ndio maana mfumo wa katiba yetu uongozi wa serikali ni miaka 5. Ukitoka anaingia mtu mwingine, shughuli inafanya nini? Inakwenda. Kwa hiyo nilikuwa diwani kwa kipindi cha miaka 5 na sasa hivi ameingia diwani mwingine kata ya Mtoni. Ninaendelea kumpa ushirikiano na pale kwenye vitu ambavyo vinakuwa vinamsumbua naendelea kumsaidia. Sio yeye tu, hata wananchi wengine bado wanakuja kwangu kwa ajili ya ushauri, tunaendelea kushauriana na nini. Lakini kimsingi mimi niwatakie watu wafanye kazi kwa sababu kikubwa ni kazi. Mheshimiwa Rais alisema miaka hii 5 sio ya lele mama, anataka watu wachape kazi. Kwa mimi naamini kazi inaendelea, na mimi kwa upande wangu ninaendelea na shughuli zangu, naendelea na ofisi zangu, naendelea kufanya kazi ya kuitumikia serikali. Hata kwenye ofisi zangu sifanyi kazi nyingine, naendelea kufanya kazi ya kuitumikia serikali. Sisi tupo ili serikali iendelee, kwa sababu tukikosekana sisi kwenye shughuli zetu kuna baadhi ya vitu ndani ya serikali haviwezi kuenda. Kwa sisi tupo kama wafanyabiashara, lakini tunaisaidia serikali iweze kuenda, kwa sababu biashara zetu hatufanyi na nje ya serikali, tunafanya na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Okay, Oktoba 28 Chama cha Mapinduzi kiliibuka na ushindi wa kishindo. Wenyewe wanaotangaza pia hivyo, lakini wapinzani nao wameibuka na kwao. Wanaolalamikia vibaya sana uchaguzi wa 2020. Wengine wanadai kwamba vitu vingi ambavyo wao wamekumbana nazo, wengine wanadai wamechezewa lafu vile ambavyo wao wameviona, lakini wapinzani hao hao ambao 2015 waliibuka na ushindi mkubwa mno, naye mwenyewe pia ukiwemo pia umo ukiibuka kama diwani wa kata ya Mtoni pia. Niambie, unauzungumziaje uchaguzi wa 2020?
Kwanza uchaguzi wa 2020 na 2020 hauwezi kufananisha na uchaguzi wa 2015.
Kwa nini?
Uchaguzi wa 2015 kwa Chama cha Mapinduzi, yani chama changu, ulikuwa ni mgumu kidogo. Lakini uchaguzi wa 2020 ulikuwa mrahisi. Na urahisi wa uchaguzi wa 2020 ni kutokana na kazi kubwa ambayo ilifanywa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kwa nini nasema hivyo? Watu walishazoea CCM walikuwa wakipata madaraka watu wafanye kazi. Magufuli alipoingia 2015 hakulala mpaka tunaingia 2020. Kwa hiyo ikawa kwetu ni rahisi sana, ukienda kwa watu ukiwaambia tumefanya 1 2 3, watu wakiangalia kweli vimeonekana kwa macho. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wananchi waipigie CCM kura tu. Kwa hiyo hizo za kusema uliona figisu ni maneno ya wakosaji. Unajua hii nikawa na Simba na Yanga. Juzi kuona mechi ya Simba na Yanga tuliona Simba na Yanga wakapata kila mmoja akapata goli moja nafikiri. Lakini Simba nasema Yanga alipata goli lile la refa. Yaani goli la Yanga ni la refa kwa sababu walishinda kwa sababu ya penalty. Sawa, hawaamini kama walifungwa kihalali. Kwa hivyo hivyo kulalamika kwao ndio maana wamelalamika baada ya mchakato kuisha. Leo wangeshinda Chadema, hizi kelele au CUF au chama chochote au ACT Wazalendo, hizi kelele zisinge kuwepo.
Ila kwa sababu tumeshinda sisi lazima wao wapige kelele. Lakini reality uchaguzi ulikuwa very fair kuliko kawaida. Yaani uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa uko very fair. Uzuri ni kwamba kinachoonekana, yaani wanasema wali wa kushiba unaona kwenye sahani. CCM ulikuwa ilichoonekana ni wali wa kushiba tu. Na ukitaka kujua kama ulikuwa ni wali wa kushiba, angalia kura za maoni. Mimi na rafiki yangu wamegombea Kilolo, walikuwa 49 kijijini huko Iringa huko. Wagombea 49. Dar es Salaam hapa Temeke tulikuwa wagombea 86. Ukienda Kibamba wagombea zaidi ya 100, haijawahi tokea. Hivi unaendaje kugombea kwenye chama ambacho ni kibovu? Unaenda kugombea kwa sababu chama hiki unaamini ndio chama chenye ushindi, kwa sababu chama chenye sera makini na chama ambacho kinaonekana kazi yake inaonekana kwa macho. Kwa hiyo ushindi huu wao watapiga kelele, lakini ni ushindi ambao ulikuwa hauzuiliki kwa mikono. Yaani wanasema mafuriko huwezi kuyazuia kwa mkono. Ndio kilichotokea 2020. Kwa mimi ni washauri tu wapinzani waache kelele, wakae chini, waangalie waliteleza wapi, wajipange.
Unadhani bunge la 2020 litakuwa bunge la aina gani? Maana bunge la 2020 kwa takribani zaidi ya asilimia 90 wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tumezoea kuona wabunge wa upinzani wakileta chachu yao ndani ya bunge na wakisaidia vitu vingi kwa ujumla. Hata hayo maendeleo ambayo leo tunayaona, wapinzani pia wana nguvu zao ambazo waliweza kusababisha ambazo maendeleo pia yakafika. Leo ndani ya bunge takribani asilimia 90 bunge la Jamhuri ya Muungano ni Chama cha Mapinduzi peke yao.
Sasa kimsingi, ndugu mwandishi, hatuwezi tukaruhusu tu kwamba okay labda tujikate tu kwamba tuwaingize wapinzani wakati hawajashinda. Hiyo kitu haipo. Lakini la pili niseme Watanzania watafika sehemu watazoea. Ukienda China wana chama kimoja, lakini wao kwa wao ndani wanaumana. Hata hapa tutafika, sio kwamba wabunge wote wakiwa wa Chama cha Mapinduzi basi utakuwa hakuna mgongano wa kimawazo. Hapana, wale hawajazaliwa mama mmoja. Kwa kila mmoja atasimamia hoja yake. Kwa hiyo mimi nawaambia tu Watanzania wategemee mabadiliko kama kawaida, kwa sababu kila aliyepo pale ndani atataka maendeleo kwenye jimbo lake. Kwa hiyo mgongano wa mawazo utaendelea kuwepo kama kawaida. Kwa hiyo hakuna sababu ya kufikiria labda matusi. Sisi hatuwezi kutukana matusi, tutashindana kwa hoja hata kama tuko chama kimoja. Mimi nilikuwa diwani wa CCM hapo Temeke, lakini tulikuwa tunabishana kwa hoja. Unasimama unamwambia meya hiki hakiko sawa, anajirekebisha, hiki mkurugenzi hakiko sawa. Kwa mimi naamini hata hao wabunge waliopo mle ndani hawatakubali kuona waziri anaenda go wrong wakamwacha, spika anakosea wakamwacha. Wataishauri serikali kwa hoja za msingi, sio kwa matusi. Yale ambayo tuko tunaona mtu anaweza kusimama akamtukana rais na hiyo, haya yatakuwepo. Chama chetu ni chama cha maadili na chama cha utaratibu. Kwa mtu atasimama atatoa hoja na itajibiwa hoja kwa hoja.
Niambie, unazungumziaje sasa mwisho kabisa akiwa tunamaliza, unazungumziaje hiki ambacho pia kinachoendelea pia sasa hivi? Ulikuwa Chadema wewe kwa zaidi ya miaka mingi na umefanya shughuli zako nyingi huko na Chadema pia ulifanikiwa pia kupata udiwani pia kupitia Chadema, ingawa baadaye ulikuja ukahama. Nataka nipate kufahamu wako, ulikaa na viongozi wengi sana Chadema, tunafahamu akina HALIMA MDEE au akina Esther Bulaya, mlikuwa karibu kipindi kile huko Chadema. Unazungumziaje hii hali ambayo imetokea pia sasa hivi, hali ya wao kutoka na kwenda bungeni kuapishwa, hali ya kuwa chama chao kimekanusha hivi mambo haya mambo?
Mimi niseme tu kinachotusumbua Watanzania ni ubinafsi. Kwa sababu siamini kama leo Mbowe angeshinda, Sugu angeshinda, Msigwa angeshinda, hawa viongozi wangeshinda 10 au 20 wangesingeenda bungeni. Strong. Wangeenda bungeni kama kawaida. Mimi nimekuwa Chadema muda mrefu. Chadema tulianza na wabunge watatu, hatukuwahi kususa. Umeelewa? Tukaendelea kutrend hivyo hivyo mpaka tukafika hapo ulipofika. Kwa walichokifanya kina HALIMA MDEE ni kitu sahihi kabisa. Yaani tusiwanyanyase wanawake kwa sababu tu kwamba sisi ni wanaume, no. Walichokifanya wakina Mdee ni kitu sahihi kabisa. Kwa sababu walikaa kwenye vikao vyao wakaambia sisi tutapeleka, hatuwezi tukasusia, kwa sababu mimi nilitegemea wao wangewaunga mkono. Nikiangalia safu iliyopelekwa na kina Mdee bungeni sio safu ya kawaida. Ni safu ya watu ambao wana uwezo wa kusimama na kujibu hoja na kupambana.
Sawa, ambao labda hawana uwezo ni wachache tu ambao mimi nawafahamu wako mle ndani, lakini walio wengi ni watu strong. Kwa kinachosumbua ndani ya Chadema ni ubinafsi. Na mimi kama nitaona watawafukuza chama, maana yake Chadema ndo mwisho wake wa maisha. Sawa, wale hawana kosa lolote walilolifanya, wamesimamia haki yao ya kikatiba. Sheria yetu na katiba yetu inasema chama cha siasa kikipata 5% basi kina haki ya kupata viti maalum. Sasa hatuwezi kulazimisha.
Lakini chama, tukizungumzia chama pia nacho kina msimamo pia. Ina maana chama kimetoa msimamo wake, na hii ambacho leo Chadema kinakwenda kusimamia, hata CUF pia walifanya pia hivyo upande wa Zanzibar, walizuia wawakilishi na wawakilishi hawakwenda pia miaka mitatu.
Sasa mimi siongelei CUF, naongelea Chadema. Chadema ukisoma katiba yao, mwenyekiti wa BAWACHA ndio namba moja kwanza anatakiwa apate viti maalum. Kwa mtu kama Halima Mdee, katiba yenyewe inamtaka apate viti maalum. Sawa? Lakini yeye ndio mwenyekiti wa BAWACHA, ana mamlaka, yeye ndio anatakiwa apeleke majina. Sawa, ili chama kifanye nini? Kiathibitishe na kupeleka kule. Sasa wao chama wameleta ubinafsi. Sawa, wakutaka hao watu wasiingie tu kwa sababu baadhi ya viongozi wao wamekosa majimbo, kitu ambacho sio sahihi.
Lakini katibu mkuu amezungumza, yeye ndio mwenye hiyo ridhaa ya kuweza kutoa majina, kupeleka majina ya viti maalum kwa ujumla, na yeye hakupeleka.
Umeelewa? Katibu mkuu hana ridhaa, yeye ni msimamizi tu. Sawa, wenye ridhaa ni kamati kuu. Lakini ujue kabisa kamati kuu, moja ya wajumbe wa kamati kuu ni pamoja na Halima Mdee ambaye ni mwenyekiti wa BAWACHA. Ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema, sawa? Kilichotokea hapo ndani kuna ukiritimba. Kwa sababu tumefuatilia sisi, tumekaa nje ya game lakini tunafuatilia. Majina yanayotaka kupelekwa tume yalikuwa sio majina sahihi. Yaani watu walikaa tu, mtu akamchukua demu wake, wewe utakuwa mbunge viti maalum, wewe shangazi yake atakuwa mbunge viti maalum. Ndio Halima Mdee akakataa, akakomaa kwamba hapana, kuna watu ambao tumepambana kwenye chama, hao ndio wanatakiwa waende. Nani asiyejua Esther Matiko kama ni mpambanaji wa Chadema? Nani asiyejua Esther Bulaya kama ni mpambanaji wa Chadema? Wao wataka kuleta wake zao. Si tuliona ile safu ya kwanza ambayo ilitoka, japo waliikataa, ile ndio ile link ilikuwa ni safu kamili. Kila mtu kaweka demu wake, kaweka mke wake. Sasa hichi ni chama chama au familia kama taasisi. Walichokifanya kina Halima Mdee ni kitu sahihi. Sawa, ambacho dunia na watu wote tunatakiwa tuwapongeze. Tuache ushabiki wa vyama na nini, lakini walichokifanya ni kitu sahihi, kwa sababu chama chochote cha siasa kipo kwa ajili ya kuongoza, sio kususa. Unasusa nini? Nenda kafanye kazi, jipange, uliteleza wapi, uamke upya ili usonge mbele. Kwa mimi ya kwangu, kwa kuwashauri Chadema, wao wakae na kina Halima, wawapongeze, sio kuwafukuza. Na sisi tunawaahidi tu, wakiwafukuza, Mheshimiwa Rais mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tutawachukua. Hatuwezi kuwaacha kina Halima Mdee ambao ni majembe tukawacha wanakaa mtaani. Tutawabeba, tutawaleta huku, watawachapa tena 2025. Hilo linawezekana.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Shukran sana. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini ilikuwa ni exclusive interview na Bernard Mwakyembe ambaye alikuwa pia ni diwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kata ya Mtoni, na tulikuwa tuna mengi mazuri pia ambayo tulikuwa tunazungumza kwa ujumla. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bado naendelea kukuhimiza kwamba subscribe sasa hivi ili usipitwe na vitu vingi vizuri kama hivi ambavyo tumeweza pia kuzungumza hapa na Bernard Mwakyembe. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe. Facebook jina ni hilo hilo Dan Kaboma, Instagram jina ni hilo hilo Dan Kaboma. Lakini pia usahau kutufollow pia kupitia akaunti zetu zote za kijamii, pia jina ni moja tu, Icon TV TZ.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.